Welcome to our second, third, fourth, fifth edition of podcast. Kama uko hapo hujafika huja subscribe, unangoja ma what? Subscribe alafu ufinye kengele.
Uja subscribe why?
Why?
Unangoja.
Umejua mimi nashangaanga waja subscribe why? Unakuja una watch content alafu
Unaenda.
Jamani.
subscribe bro.
Wacheni hiyo tabia ughost.
Eh, ughost.
Watu wajaribu bonyeza kidude hapo.
Eh,
Usonge, bonyeza kidude.
usifike hapo kisirisiri kama demo anaenda kuvunjwa uvajo. Zi ukifika hapo usifanye ka kitu.
By the way, talking of kuvunja uvajo.
Aha.
Si leo tuongelee tu hiyo story. Aje.
Oh.
Kwanza mtuambie tu what was your experience?
Kwani nyinyi si virgin? Nilikuwa nafikiria ni mimi peke yangu nimefanya tabia.
Na hii karne.
Kwani wewe ni virgin?
Na hii karne kuna mtu unaweza pata kama si vajo.
Ai.
Azizi.
Kwa hii karne.
Sahi hakuna. Sahi hakuna vajo mzee.
Hakuna, hakuna.
By the way, mimi ni vajo.
Wewe.
Jua una mtoi ama?
Mimi? Ah, mimi ni vajo, mimi sijapata bado mwanaume.
Huyu ni mother of the dead children. Wachana naye.
Vajo duja uja uja uja.
Oi, mimi.
Ati hajapata bwana. Yaani
Hujapata mtoto si hajazaa, that's why anajiita vajo.
Hajazaa lakini ametoa wengi. Sasa watoto wake hawako lakini walikufa.
Ehe. Ni madha marehemu.
Sijapata mpoa bado, si unigawie huyo wako.
Sina hata mimi bado
Uvirgin haimaanishi kupata mpoa.
Eh.
natumia tumia tu.
Uvirgin ni
Oh.
Ile ngumu bado bikra.
Huyo alikuwa kwa
Eh. Bado
Tuseme yako ulitolewa aje? The first day.
Ona, ngoja kwanza. Kuna mwingine alisema alikuwa anauliza yeye aligongwa na mwiko kama bado hajaifanya sex.
Eh.
Yeye alidungwa na mwiko. So hii kuvunja uvirgin ni lazima uvunjwe na mboro ama mpaka uvunjwe.
Chibo.
Unaweza vunja tena kitu yoyote.
Lazima uvunjwe, lazima uvunjwe ndio
Mwiko kwani alikuwa anafanyia ni mwiko?
Hata
utosheke.
Ndio swali nataka muulize.
baiskeli inaweza kukuvunja.
Ili hata kama okay, kuvunja uvajo ni aje?
Hata baiskeli inaweza kukuvunja.
Hebu mugure sawa bwana.
I think kuvunja uvajo ni it's your first time to intercourse. Si ndio?
Ulemba na ndo muyai.
Sexually akwamba
Hizo
Eh.
kukutanisha.
vitu zikutane, hizo
Okhwambana.
Okuchubania,
vikojozi.
So si lazima I
okuchubania.
Okuchubanya binyalo.
think haifai kuwa
Okusonia binyaliro.
Yes.
I think haifai kuwa unaona, haifai kuwa vitu tu za mwanaume na mwanamke,
Eh, vikojozi zikutane.
Ehe.
hata objects.
Eh?
Eh.
What do you mean?
Hata carrot.
Ati ukijikuna na tunakukumba sasa you are not yet virgin.
Ah, hata ngoja kwanza, hata
Kani hakuna.
Sasa kuije mnavunja na kukumba.
carrot.
Wewe bana, bana mambo yanafanyika huku.
What the
Alafu upate kukumba kwa stand na huku umejua ukule.
Ah, Mwajuma, hebu tuambie ulivunjwaje uvajo?
Ah. Mi yangu ilikuwa tatanishi kidogo. Anyway, unajua ilikuwa ile pia
Kwa na mushkila.
Sema tu lijinajisi,
pressure ya shule.
Eh.
tatanishi.
Sikujinajisi, sikujinajisi.
Hakujinajisi, sikia story.
Nilikuwa shule nikiwa form 3 una get.
Ah.
So mimi ile pia pressure ya mademu wale wakubwa, kulikuwa na mademu wakubwa wakubwa wenye hata wanatushida sisi tulikuwa nyama ndogo ndogo. Sasa wakikaa wanapiga story hata wataki sisi tuende hapo, for example me, wananiambia Mwajuma wewe si class yetu, wewe usikae na sisi juu sijavunjwa virginity. Una get. So wananiambia hivyo. Sasa mimi nikasemaga kaka boyfriend kangu, ai mimi nitakaambia tu. Na kaka
Hapo form 3 ulikuwa uko na boyfriend. Na ako kamwili.
Form 3 ni mtu mkubwa.
lazima ukuwe na kale kenye kana kutongoza.
Hapana, kuna watu wengine wako form 3 lakini wako na hapana, form 3
Na ulianza hiyo maneno mapema. Form 3.
Hakuna.
ni mbali bwana.
Sikiza story.
Sijaelewa.
Mi kama niko class 6 after tumefunzwa ile lesson ya ngono.
Eh.
Inaitwangaje hii lesson ya science?
Tunaenda kujaribu.
Reproduction.
Reproduction system.
Eh.
Dema alioleka hiyo siku. Alienda jioni na akaenda aliachia hapo shule.
What? Okay, wacha nikwambie, si ati mimi sikuanga na boyfriend wa kitambo, yani nilikuanga na yeye. Lakini ile yenye sasa mnakuja tu mnaonana kwa njia, anakupea biscuit na
Eh.
Anakuandikia karatasi.
yani
Anakuandikia barua
Yeah.
ile telegram.
kwa I love you.
Anakushikana tu kidogo whip ukucheza kidogo jamaa.
I love you.
Au yako.
Eh.
Na suda kwa volume.
Eh.
Sasa nikaanza nikaambia huyo mpoa wangu vaye chenda kholeko.
Eh, ya.
Kubera kata kushika.
Wewe ndio ulimwambia.
Eh.
What the fuck?
Hauko serious.
Chekesha.
Si uko na courage.
Ah ah.
Nimesema mtu speak her mind.
Umetamani.
Yeah.
Okay.
Eh.
I'm speaking my mind. Sasa akaniambia twende tujaribu.
Lakini uko na courage.
Tulienda kwa nyumba ya
Tujaribu.
Eh.
sister yake. Sasa shinde shali shitinyu.
Nani?
Yaani shindisho na tuko kwa giza ushida simuoni pia.
Mm.
Pia nioni na sasa ashasema tuzime taa. Sasa mimi sasa ndakunya sasa isuri wandaka korendi.
Eh, wakunya
Eh.
Nilikunya juu.
sabureka.
Naona vile wasichana unashikana hivyo unakojoa.
Ni unakojoa.
Eh.
Wapo.
Hivyo ndo nilikunya juu we.
So alitafuta tafuta kidogo.
Mimi hata sijui alikuwa anafanya nini.
Kupu.
Juu mimi nimelala hivi.
Na ulimsikia kweli?
Sasa nasikia kitu mara simu tu mara anaenda simu tu mara ashuka chini. Sijui hata ako wapi.
Ah.
Hukumuelewa.
Kidogo kidogo kitu inaanza kufinya.
Ukasikia ni kama kitu inakudunga.
Eh.
Eh, inadunga na unajua itoboi and
Eh.
Okay.
it's very very nini ngumu sana, ni chungu.
Iko intact.
Eh, ni uchungu mara ya kwanza nayo eh.
Eh, alafu sasa akidunga na wosta nyuma, unajua nasonga nyuma
Mpaka usuke kama ng'ombe chuluka, mai ng'ombe
Oh yeah, eh.
eh.
chuluka nani omaro langana risianga.
Eh.
Eh, bakuisa kona inesunda yubele.
Eh, kanasonga hivi eh.
Eh, henda nekubera ni shtimba.
Ano yepesha.
Hii kitu ni kama bone.
Eh.
So inagonga.
Aha.
Sasa na sisi tunaza nyuma na ya haina.
Now.
Na akasema hii na mpaka nifaulu.
Tena namuuliza bado abola bado.
Mpaka nivunje.
Wewe unataka tu hii kitu ivunjwe.
Na sasa wewe ulikuwa unasikia aje?
Uchungu ba hata hiyo hata siku enjoy, si utamu.
Si utamu.
Kwani wewe ulisikia utamu?
Utamu gani?
Ni uchungu
What are you saying?
Ulisikia utamu siku ya kwanza?
mara ya kwanza.
Na si ni uchungu, hayo
Oh.
Oh, ulikuwa unasikia
unajua alikuwa anashangaa. What are you saying?
Nashangaa wewe ulisikia utamu siku ya kwanza.
Unajua kuendesha baiskeli?
Eh.
Ah,
What the
Oh!
basi ndio maana ukusikia.
Sasa ushavunjwa.
Kwisha.
What the
Ikika
Huyu alikuwa ashavunjwa.
But hiyo experience ya kwanza inakuwa ngumu.
ashavunjwa.
Mimi nakumbuka nilikuwa na demu sasa.
Ai.
Kaniambia sasa twende hivi. Hiyo siku nilibeba vitabu nikalala kwao. Ndio nitoke huko nikienda shule juu nikirudi nyumbani nitajibu nilikuwa wapi.
Sasa hapo ndio wanasemanga kuma ilikufanya mtumwa.
Ai, uliolewa huko.
Kama huwezi lala nyumbani, huwezi lala home.
Eh.
Unabebea mtu mpaka vitabu.
What the fuck?
Yaani
Unabebea mtu hadi vitabu.
Na unaenda rukwe.
unabeba hadi
Hao ni wale walikuwa
Ulaho.
Eh?
wanafanyia watu English.
Eh.
Ochokunango mukhana.
Sasa nakuambia usiku.
Eh.
Wacha ndio kwa mwana usiku sasa nikamwambia sasa njesio.
Ngako.
Kwa sababu njia hizo wewe nyango mchezo.
So ulienda kulala huko ndo ukapewa hiyo usiku sasa.
Yeah, hiyo usiku. Sasa mimi sijawahi jaribu. Sasa nisengoyo.
Siku yote.
Henduka duka ni kabeli. Ni duka duka.
Mlicha mklasi ndala mukhana.
Ah, different school.
Hebu niwaulize.
Okay.
Alikuwa form 2 nikiwa form 4.
Mbona?
Ah, form 2, form 3, si ndio?
So
Eh.
Mimi na lakini ilikuwa different school.
kwani hii uvajo kuna mahali imeandikwa ivunjiwe kwa giza?
Form
Hakuwezi kujalia tu kwa
sisi
Shida ni
mwangaza.
inakuanga first time na ni aibu.
mara ya kwanza, shida ni aibu.
So
Unaficha
Oh.
Jose yeye
aibu.
Unakuwa muoga.
ilikuwa form 3.
Form 3, yeah.
So wewe form 3 ulikuwa bado uko virgin.
Nilikuwa tu na marafiki lakini si
Uko na mchezo.
Sasa unajua, nikwambie,
Form 3 ni mbali.
By the form 3 ndio stage.
kama hujafanya hii maneno unaona?
Form 3 ni mbali.
Unaona watu wakipiga story, wewe unachangianga ni kama pia wewe ushaifanya.
yeah.
Ehe.
Hata mimi nishaikuwa na demu.
Eh.
Usijionyeshe hujaifanya.
Yeah.
Usijionyeshe.
Lakini hata siku hizi kupata wenye ni mavajo ni ngumu.
By the way, hufai kujionyesha, unafaa kujitia nguvu. Hata mimi demu yangu, chali yangu.
Eh, naambia hiyo. Kwanza mimi nilipiga nduru
Milioni moja.
So usikie hiyo wakati sasa mimi nimeng'ang'ana bwana toa basi.
sana, what are you saying?
Eh, wanyanya mlisweti sana.
Kwani
Wana hawa, naona
Yeah.
ubola kanyagana nanyagana sasa mwana nabo wanacha mjina bwana umenipanua panua ena
unatafuta tu penye shimo iko.
Eh, na
mimi bado
Sasa unataka msala kujenga.
feel.
omulija kusenyi ya kata mwana mlai
Sasa kwa khome sasa ula sasa ndo.
mwana kesa kenya sasa chemu labda chemu cho khenjire ro khwali sina ebe brai khale ruronyere kwanza
Ebe brai. Kumbe mwana umuntu urabasiye. Ufutuye. Wabuye.
Lakini mukhora abakhana
Yaani ona,
mpaka sasa ino
babene
ulimvunja uvajo bila yeye kujua.
mna pia bila mimi kujua.
Pia wewe huku notice umemvunja.
Mimi hadi saa hii sijawahi amini ni mimi nilivunja.
Lakini mko na bahati, mimi sijawahi kula dem mako.
Hata mimi sasa si ndio hiyo sasa, that is the thing.
Eh, najua mdogo ukiwa mdogo, mkiwa wadogo.
Hawapatikani.
Ai, mtoto sisi
Sisi
Sasa bado.
tunapatanga amevunjwa.
Ona.
mimi wangu nilipata kama amevunjwa.
Then you and Mufieki, you were raped.
Ona.
Mwarabasiwa.
Eh?
Kenya
Ona.
Eh, kweli.
kurabasa ni.
Zile enzi tukiwa
Eh.
Mwarabasi.
wadogo haikukuanga sex, unaona? Like kama unaona kama msichana amelala flat ameshikanisha miguu hivi.
Malikombo.
Eh.
Hata kitu yenyewe unaifikia wapi? Si ulikuwa tunachezea chezea tu hivi juu.
Yakona matiko.
Esa
Alafu unasema umelala.
Eh, hakuna matiko.
Yakona matiko. Yakona matiko.
Yes. Yes.
Matiko.
Ni ulie.
Yes. Eh.
Matiko ni shina mberi, matiko ndo nini?
Hiyo ni
Malikombo yani.
Ile kalongo.
utoto tu.
Oh.
Kalongo.
Kalongo kwa wasichana.
Eh. Hiyo ni kalongo.
Lakini hiyo style ilikuwa tu ya kila mtu. Kata sisi ndanyoro sinjako serenje mba.
Si ndio watu wengi wa
Mba.
Momi nembo.
Bareba
lakini hii ya 360 wa
Mami ayo chisi usikana bwikulwe.
Eh.
ai, alafu by time ilifika karururaji.
Izokuchenya sinyama nyako sindu bidanji kenya bingabulwe.
Mimi hata
Ehe.
Ize ndaira aja ningoto tisiamo sindu siandi.
sikuwahi jua.
Bora nyala kubacha ituku.
Bora meuti.
Rough surface.
Majuma,
Wow. Wow.
Abe jene to.
Nyakodosi anale luwaya.
Iwe bora utinde mu lwambo.
Ba dilemo.
Utinde mu lwambo lokhu.
You know.
Wapi? Hapa. Ah.
Sabona ni jana masakanga. Katalo. Hem kata maro kuyeja ko kharepo mwana mpaka na khola sina nafutuka.
Na narambuka.
Okwangwanya.
Na tema woni na mulla bullo.
Lakini umeona wazazi hawatufunzi hizo vitu.
Yeah.
Wazazi wanatufunza kila kitu, lakini hiyo ndio topic pekee yake hawafunzi.
By the way.
Ngono.
Na hiyo ndio tuko best at.
Hiyo tabia na kikupata na
Mimi nakwambia
Unajua hiyo ndo life.
aye.
kwa boma yetu mimi hata ngono peke yake sijasikia hata wazazi wakiongelelea.
Imagine.
Yaani inakaa iko
Waesi.
It's a taboo.
forbidden.
Wewe afadhali unasema hujawahi sikia ukiongelea.
Ai.
Mimi hata sijaijua watu walifanyia siku walifanya saa ngapi.
Mm.
Sijawahi ona hata kama wameingia bedroom hao watu. Kila sana wana watu wakiwa sitting wakigombana.
Shida unajua kitu inanishtua sasa, hizi techniques mnatoa wapi?
Eh.
Shanga.
Hii scorpion nani alikufunza? Juu mimi sikumbuki.
Chekesha.
Scorpion kadunga.
Tukienda mahali kwa shule atukaambiwa sasa hii ndo scorpion kadunga.
Kadunga.
Hii ndo surrender to dog.
Hii ndio kimo cha mende.
Laptop style.
Nawaambia Za saa hizi unapata na tu Imetoka.
Hii ndio sijui ingine inaitwa sijui mende kafa maji.
Kuna mende kafa maji.
Sia mbuzi na ndani kwa lambi sisi kuna inge. Ureke sia brenjembo. Hii ndio mende kafa. Alafu kuna Sijui kifo cha nini msikitini.
Enya umi sio mundu. Shina.
Kichapo cha mbwa msikitini.
Kichapo cha mbwa msikitini.
Hiyo ni mgeni.
Sasa hiyo ni mgeni. Hai, baadaye
Mimi nataka hiyo Surrender to the Devil. Hii ni gani? Inakaa
Surrender to the Devil.
Mjeke yasimanya.
Hii pia mimi nimesikilizia tu kwa Mungu.
You ameinvent.
Ndio imetoka. Ndio imetoka. Unajua acha nikwambie. Unajua acha nikwambie, unaweza sikia style but unaweza kosa kujua inafanywa aje.
Yeah.
Juu kuna watu wametoa majina za mastyle lakini bado watu wanaulizia, okay, hii ni style gani?
Inafaa kuwa wanatoa
Kuna ule mwenye anatoa hiyo style na anatoa na jina. Lakini sasa juu alifanyia kwa nyumba, Hamwezi jua.
Hamwezi jua. Mimi imenichukua time kujua Scorpion Kadunga, bro.
Ni gani?
Si yenye mnakaa hivi alafu mnafanya hivi.
Just explain, we need to know.
Aje, tuambie.
No, I can just explain practically with.
Okay.
Lazima ukuwe na mtu.
Hapana.
Yeah, lazima nikuwe na Bro, siwezi waste hapa energy yangu.
Lazima. Energy yako. Kwa
No.
Kidogo tu, tufanye kidogo.
Sinya hakuna
Hii ni umalaya sasa umeanza.
Sio malaya.
Alafu ona,
Alafu Hizo
Hizo ni techniques. Hizo ni techniques za kuweka mtu kwa keja.
Alafu nilikuwa na swali lingine.
Lazima ukuwe nazo.
Kabisa.
Hai, usipokuwa nazo.
Hao majamaa wenye wanafanyanga kazi ya kufanyia wanawake massage like kwani wao wanakuanga aje? Like mimi sidhani kama naweza fanya jozo ninakole kazi hiyo atakushika mwanamke unamfinya
Mimi niko na
Unajua, hiyo time ana nguo.
Hiyo kazi ni trick. I have a friend of mine aliniambia
Anakuwa amefunika huku chini.
Hata kama amefunika wewe.
Kufunika, mimi ndio nimefunika.
Mimi ngono, wewe unacheza na pepo ya ngono.
Mimi niko na rafiki yangu dem aliniambia mimi nimekuwa nikifanya massage. What happens there is unafanyia mtu massage anakulipa. Kama anataka extra
Anatoa do tena.
Sasa mna agree. Kwa sababu yeye hapo tayari mimi siwezi kufanyia massage alafu nikose kuchemuka na ninaona vitu pia wewe unaamka.
Yo.
Unajua
Juju, sasa unamaanisha
Hao watu wenye wanaenda massage.
Ni washerati.
Ni washerati.
Kuna vitu zinafanyika.
Obvious.
Ndio maana unapatanga Unaona, ndio maana unapatanga watu wengi wanafanya kama mademu
Ndio na Subaru hapa.
Alafu unaona Kuna mwingine aliniambia
hawajaoleka ama
Ni masingle mother.
Kuna mwingine aliniambia kwanza ukienda kama wewe ni mwanaume sasa handsome boy ama hata na sura yako ngumu kama Chibo Zibobo. Ukiingia kwa room ya massage mkubwa wao anaita wale mademu wenye wako available either 10 or 15. Then wanakatuwalk.
Chague moja.
Hello.
Wanakatuwalk wakitembea.
Uchukue moja.
Then unachagua unasema now this is the one I want. Huyu ndo nataka anishughulikie. Then sasa anakufanyia service kwa njia njema kulingana na bei yako. Juu unaweza fanyiwa tu miguu peke yake, unaweza fanyiwa mwili yote, unaweza fanyiwa shingo tu anipa kudombe cha kuikoste kuko. Ai.
Okay.
Chenye yako ndio itafanya upokee services unataka.
Kulingana vile uko na pesa.
Okay, mzee, are you ready kwenda kwa massage?
Mi by the way siwezi.
Yangu Huko lazima kutachimbika.
Ukienda lazima kitawaka.
Ah, lazima kitawaka. Mimi ndo mwana mnyole.
Mbona
Ah, sasa ndo mwana mnyole.
Mwenye mabona.
Obora kukowo yafa kugira. Abugira mbire cha yurugire cha tawe. Tawe.
Hivi.
Wakole bukanga. Wakole bukanga.
Manyinya yao.
Emanyinya.
Kujie.
Ninia.
Ah.
Koo babolako. Noli oli omuntu omukhasi nomba omusatsa alwanyawo noshiri utyakho ndi omusatsa omunyole shiri virgin.
Wewe ni virgin.
Hiyo hata tusibishane, hiyo tusibishane.
Nasema shiri virgin.
Omusala.
Wala shiri.
Kama wewe ni msichana na hujaipatana na munyole ama wewe ni mwanaume na hujaipatana na munyole osiri virgin.
Ah, osiri.
Bado wewe ni virgin.
Ese shiri.
Kama wewe mama fulani.
Bwana. Wewe chenda kwa chenda yako. Chenda ule mundu araba siko.
Efo mwaraba siko.
Osiri.
Shiri.
Osiri.
Khabakho omundu mulala munyole mulala akhusure mwana.
Mwana.
Khaba khunyole mulala orafuna uli virgin.
Mwana.
Apeba susura khona.
Sabule shida ta. Chokuteme.
Khuinya tsingubo ngoya.
Sindi cha tayari.
Mkombele kwa kazi.
Sindi cha tayari. Kwani sindi cha on, sindi cha on.
MC, yanazidi kuwa experience ya virginity awafuna kwa mbwena.
Eh?
Ese na ne hare sino
Rudi kwa Kiswahili. Hiyo story yako tutaka kusikia vizuri.
Watu wanataka kusikia huku nje.
Kuna Waluhya hapo mnasikiza. Okay, mi story yangu mi kufunaka virgin ilikuwa form 1.
Form 1.
Usiaibike na moyo wako.
Ilikuwa form 1. Yaani ninzire okhurenya, omanye khurenya.
Uli mwana omulaya sana.
Nikayaba. Nyinyi ni wana wa forest.
Sasa huyo boy tunasoma na yeye alikuwa ananiuliza kila siku, ananiambia kuja ukienda kutenya nitakusindikiza. Nitakusaidia kutenya. Sasa ilikuwa mazoea, alikuwa ananisaidia. Lakini hiyo siku moja
ukaamua tu umulipe, yaani kwa kazi yake
nzuri. Tulikuwa tumeanza kutoka toka. Sasa alikuwa ananishikashika hivi kwa matiti. Na feel tu vitu zingine.
What the fuck?
Ana feel
Ule matwelwe. Kiguze masiara.
Alisikia kizunguzungu.
Alikuwa bado zimekuwa hivi.
Amacheka lwe makasundo.
Unasikiaje? Nasikia tu poa. Niache ama niendelee?
Adobola.
Endelea tu.
Nakano
Alikuwa ashanisaidia kutenya, sasa kuni zimetosha. Sasa ananiambia tucheze cheze hapa kwanza, tukae tu discuss story ya kesho ya shule. Ndio tufanye nini? Tuende. Akanishikashika, akanishikashika. Venye tulifanya tulimaliza hayo maneno mimi hadi sikujua.
Okay. Huyu msee alikuwa mkubwa wako.
Alikuwa ananishinda na 1 year.
Yes.
Ako experience.
Ako na experience. Huyu msee amekuwa kidinya. Huyu msee amekuwa kidinya wase kwa forest. Unaona? Huyu msee hii ni mazoea.
Huyo ni
Na huyu ndiye alikuwa next target.
Fresher,
Na alikuwa anajua haka mimi kakadinya. Alikuwa sure mzee, alikuwa sure.
Anajua ni maandalizi.
Akasema Akaona alisema nitajitolea hata kama ni kumsaidia kutenya mwaka,
Sasa.
Mwaka.
Lakini
Na alinisaidia kutenya, alinitenyea, akanipea 50 bob.
Ulidhalilishwa.
50 bob.
Alikutenyea kuni na baada akakupiga kuni.
After kunidinya. Na akanipea skoti ya shule.
Akupea chuani, eh?
Wewe urudishe damu kwa mwili.
I think
Kuanzia siku sikuwa nakosa skoti shule.
Lakini huyu naye angefeel uchungu kwa sababu yale maandalizi. Unajua sisi wengine
Alikuwa unaona ndo nilifeel uchungu but si sana kwa sababu alikuwa pole pole.
Yes, this guy was experienced. Huyu msee alikuwa na experience.
Alijua kama ile
Huyu msee alikuwa anajua.
Alikuwa mwanangono.
Huyu msee anajua procedure.
Anajua hii gari ni mpya.
Uniambie tena
Inabidi pole pole.
Huyu alikutana Alikutana na rabii,
Gari pole pole.
Anamwambia, anatulia kwanza,
mwalimu. Alikutana na teacher.
Rabii.
Rabii. Alikutana na rabii.
Ati alikutana na rabii.
Wako kama si mtu wa kuvuruga vuruga kupamba leo.
The thing is,
Huyu alikuwa mwalimu.
The thing is, pia yaka kapepo Kenya alikuwekea ndani. After huyu msee amekudinya, anakulipa.
Bana, anajua
Yaani unafaa ukemee.
Sasa pia wasichana wanakuanga na hii kitu ati wanakuanga wanapeanga mostly huyu msee mwenye anaonekananga ni kama hana haja na hii kitu.
Hana haja
So ile the fact that alikuwa anakusaidia kutenya kila siku na akuombi. Ndio maana vile alifika mahali akakuomba ukaona, ah, this guy is good. Huyu msee na ukakuwa convinced.
Alafu alikuwa anatenya
Kumbe hiyo ndio ilikuwa target.
Huyo ndio target.
Time ya chai alikuwa ananibuyia escort na hakuwa iniambia kitu moja.
Sasa hapo baadaye ulikuwa
Lakini siku moja hivi.
Sasa ulilipia sasa.
Ulilipa.
Ulilipia.
Ona, lakini sasa after hapo uliendea rematch kama sasa kufanya sasa
Kwenda kuconfirm.
Lazima utaanza kusika sasa muwasho.
Sasa
Yes, alirudia. Yes! Yes!
Acha niwaambie. Tulikaa kaa akiniambia tu nisiambie mtu pia hata Tukakaa Sasa beshte yangu siku ingine tulikuwa prep, sasa tunapiga story.
Mlificha kama siri. Huko hadi mabeshte.
Mabeshte zangu wakatoa story kila mtu venye alikuwa na boyfriend wake anamfanyia nini. Nikasikia
Ikabidi umelipua bwana. Ukabidi umesema kweli. Hamnijui. Hamnijui.
Mimi ni mwalimu bana.
Hata hiyo escort mnaona nikimjua kila siku, mama hunipea 20 bob na si kila siku. But sasa si mnaona nakunywa chai na escort kila siku.
Kila siku.
Lunch time nimebebewa ama nini.
Mko na mbaba.
Mazee, mimi niko na spoil.
Nikawaambia, oh, kumbe wanawake wako na midomo.
Mambo ikasema isambae kwa shule.
Wakatangaza, tulikaa na huyo boy 3 months na tukaachana.
After pia ame revise, ndio.
Na maisha wali maroro.
After ame revise, ndio.
Lakini kufikia saa hizi unapatanga maroro.
Orera.
Obvious.
Wali
Shari au shiranga maloro.
Kumbukangi.
Anamkumbuka.
Ah, siwezi kosa huwezi kosa kukumbuka demu ulimnini
Ah, mimi kumkumbuka na mkumbuka tu jina.
Na una miss.
Wacha nimwambie. Mimi nakumbuka tu jina.
Sasa hiyo kesi mkubwa,
Nakumbuka jina.
Na unajua mahali mlifanyia.
Na najua.
Ilikuwa wapi?
Ofeki hajasema.
Omufyeki Omufyeki na
Ofeki kwa Muse. How did you break on your virginity esho?
Mimi hapa iko hivi. Primary yote nilikuwa nasikianga tu mambo ya hii kitu. Yaani watu wanakatiana, nasikia tu na watu wanakulana kwa shule. Kuna nikakati yako demu kwa hiyo primary, akaniambia atakuja kunipea siku moja Nikuje asubuhi mabwebwe.
What the
Saa 10 niamke.
One.
Mpaka mama wangu akaniuliza, "Hey,
Hey, nizinaiwe.
Msiani.
saa 10 unaenda wapi?"
Eh.
Hata wewe niliseti mpaka alarm.
Na hata imagine kwa index.
Hapo ulikuwa
Kwa index hayuko hata top 10.
Hapo index drop wapi? Hapo niko class 6 sasa tushafunzwa.
Ulikuwa
Tushafunzwa sasa vile tulifunzwa ile ni nini hiyo inaitwa nini?
nini form one?
Productive system.
Reproductive.
Productive.
Kila mtu alibaki kwa hiyo class amechangamuka. Yaani ilichemusha kila mtu.
Ni kama sasa
Fresh.
Ni kama tuliambiwa, yaani alafu
mmeingia kwa dunia ingine tofauti sasa.
Kwa Jupiter.
unajua the bad part ilikuwa hiyo class
Yes.
Unajua Jupiter Mwajuma?
hatukukuwa na mili ndogo. Kila mtu kwa hiyo daro alikuwa na mwili kubwa.
Jupiter kumechemuka, that's why kunachemuka.
Wasichana walikuwa na mwili kubwa, matiti kubwa.
Iko.
Wanaume baliko kande bintu si ati ati kama siku hizo nena kaenda akatimbuta. Tulikuwa tunasema wale sema mtu ako na inches na ako class 6, si mchezo.
Mhm.
Sasa huyu dema akaniambia, wewe fanya hivi. Tunataka tukuje kabla watu hawajakuja. Eh? Na mambo itatendekea wapi? Chini ya desk. Hiyo siku nilienda nikatafuta cupboard kwa ofisi ya walimu nikajifanya nataka kwenda naye.
Chini ya deski.
So
Urumulaya.
Desk.
Urumulaya kabisa.
Na mimi na imagine chini ya desk mnatoshea aje?
nikatandika.
Chini.
Hiyo siku mrefu sana.
Nokuyo usunda kunini kwideski.
Si yetu ya kurukia wewe.
Saula mwana simba kaya sikora katanda tufuna kiyo kubana.
Lakini mtamu ambao unamalizianga tu popote.
Sasa sinikatandika cupboard vizuri. Bwana nikakuja mapema kabisa nikakaa. Bwana nilingoja msichana. Hiyo siku aligonjeka hakukuja.
Wewe tuna
Huyo msichana mwenye alikuwa ni peko, alimaliza akagonjeka kabla alipona akapigwa transfer.
Eh.
Sasa mtakuwa
Sasa imagine primary tena nianze kuwinda msichana mwingine.
Ah,
bane sad story.
So primary nilitoka tu na dry spell ile tu tamaa tu okweko mbako chokora.
sana.
Ai bana lakini
Walinda chingulu
Sio
jairora lakini majamaa walikuwa nakula watoto.
Nenda chiweti dreams chini.
Ufebile tsindolo.
Kama kuna siku jamaa mpaka alibeba condom kwa shule.
Shimo.
Alikuja na condom kwa darasa mzee. Sasa sijui mwalimu alikuwa anatafuta nini akaangukia zile condom.
Hey. Eskelele.
Bwana tulichapwa.
Eskelele.
Unabeba condom.
Ndani ya wapi?
Ya shule.
shule.
Yaani walikuwa
Mpaka.
Hebu chinga primary.
wanakulana wenyewe kwa wenyewe.
Sasa
Watoto wachafu sana
Mnadishana wenyewe kwa wenyewe.
vile
wewe.
Sana.
niliingia secondary watu wakaanza kunipea pia pressure.
Mhm.
Sasa wale mabeshe nakaa nao nasikia weekend niko na mechi sijui bwana. Unaweza nisaidia kwa viatu.
Ha?
Sasa ile inakupea wasu.
Eh.
Sasa yaani huyu jamaa ako na mechi kwani mimi
Wewe. Na wewe nao ndio utakuwa unapeana
Yaani msako na demu.
shida iko wapi?
geto.
Eh? Yaani msako na demu manze.
Jamani.
Na wewe ndio utapeanaga keja.
Yaani manze, ni kama kupimiwa.
Sasa nikaanza pia kukatiana sasa hiyo secondary. Unakatia dem lakini wacha nikwambie. Kama kuna kitu ngumu kwa maisha ni kuomba hii kitu.
Kuomba.
My friend, kitambo ufike tu mahali uambie mtoto wa mtu, hata kuomba hata si shida. Kumconvince tu akuje kwenu ama mahali atakupeleka hii kitu. My friend, bwana msione mtu umepea mtu bwana, huyu mtu amefanya bidii.
Si ndio?
Ndio akufikisha hapo kwa kitanda tu. Huyu mtu ameweka bidii.
Eh. Kama ni uongo amemwaga yake yote mpaka ako tayari kwenda heli.
Ehe.
Eh, amekudanganya yako vile kwa sijui ako na ndovu ako na
Ameibia wazazi,
Amesema uongo yote.
Alafu unajua ilikuwa ngaje? Unajua vizuri chenye kimepelekwa kina boy, lakini boy ako tu pale. Sikuja tukae, kuja tukae kwa hii kiti.
ameng'edhia.
Sasa unajifanya fanya nini?
Twende bedroom.
Ati mtoe kwa kiti umeweke kwa kitanda.
Kuja nikwambie, kuja nikwambie.
Kwanza mimi sasa hivi mtu hawezi nichelewesha. Mimi tukifika mimi kwa mimi na wewe ni
Eh.
Ati
mkubwa. Mimi si anti yako.
Thank you. Thank you. Take this.
Ula bwana chenda kukuswakane.
Bwana ikifika bwana wacha niambie mademu.
Unajua hiyo
Wacha niambie mademu. Sisi wanaume tunapenda sisi ukikuja bwana kuwa mrafu bwana. Tujakuja kupiga story. Bwana ngoania.
bwana, bwana, unajua
Oh, lebo ni nje. Kuwa gangster. Kuwa gangster. Mimi napenda.
unajua ile kitu hujui,
Kama wewe ni gangster, ni inbox.
Bwana.
mademu wa town wanajua hii kitu ni nini. Wanataka kuhamishwa.
Wanajua si kama
Yes.
Si
ushago.
Unaona, si kama ushago.
kama sisi wa ushago.
Mimi acha nikwambie.
Ushago ndio utakuja kupembeleza, oh, si ukuja lakini wa town, enga, John Silama sa.
Eh.
Na
Ng'ombe sindi hiyo.
Mara hiyo hiyo.
Acha niwaambie kitu mademu hawapendi kama mi nikiwa wa kwanza.
kusema
Uh-huh.
Eti uniombe nini? Tu sasa hiyo kitu yenye utakuwa na mazoea hiyo, si ndio? Unanifanyia hii, lazima nitajua tu kuhu uko after
Malipo ni hii.
Kwani siwahi kuomba.
something. Wewe tulia. Sikia, saa hii kitu ya kuomba direct dem eti nisaidie bana kine. Iko.
Watu walishawacha.
Wewe muende hivi mnaongea nini nini, akuja kwetu kujujue home nini, kujujue penye naishi.
Hiyo ukikuja kujua home.
So akikuja, si mtakaa hivi muongee.
So feelings yombe, feelings yombe.
Feelings huomba bana. Mtakaa hivi muongee ni nini, ukishika tu hivi dem kwa boots hivyo bas.
Nishike.
Hivyo bas atakupea.
Ati nishike. Na siku hizi nini vita
Sema usiseme eti nipe.
Wayo ya iwe.
Lakini okay, sahihi, okay, anyway, kuomba hatukujingi direct ni pe. No, sisi hatukujingi direct.
Si hivyo.
Unaona? Tunakuja makona kona, then nikikwambia si utakuja kunitembelea.
Okay, nitajua tu.
Naomba. Hiyo ndo naomba.
Lakini sasa the bad part ona.
Wewe unaleta.
Eh, hiyo ndo naomba.
Sasa
Kwani mnataka niombe tena
Wewe jua unaleta.
Ona.
aje?
unajua madem pia saa ingine tunafanya tu fala. Unaona? Wewe umekuja kutembelea huyu kuliko kama nani?
Yeah.
Asawa anakupatianga pesa, anakusifu wewe ni mrembo.
Senje.
Yes.
Hawezi sifu sister yake hivyo.
Senje.
Wewe ni senje wapi?
Wewe ni senje wapi?
Hapana.
Umekuja wako kadeliver.
Obviously hiyo nimekujia.
Changamka, deliver, thank you.
Go.
Kule bwangu masana amea mengi.
Pale kwangu masani bati.
Amangana na mimi.
Kule bwangu mutu ni badi yenya korwa da.
Alafu wanaume walikuwa wanalalamika.
Kama mimi nauzanga meloni, saa ngapi unanichelewesha?
Ona.
Lwangu la muso akanenze sokoni.
Banze nirudi sokoni.
Vile tulikuwa kwa men conference, wanaume nao walikuwa nalia hili neno. Please, kama unajua uko period, hii kitu ikuwe ni ya kwanza kwa conversation.
Wacha hapana.
Jieleze, sema mapema.
Mapema.
Usikuje mimi niende nikukope mkate kwa Daudi na soda.
Imagine bwana. Chipsi.
Ujichape. Na unajua tu vizuri uko period.
Jichapu kwa uzima uko ukutana kwa hospital.
Handu mbole
Okay.
Kuicho khanja bani.
Okay.
ndinabasungu.
Okay ki. Okay, kimekuita mara ngapi?
Mara tatu.
Wewe kama ni wewe demu uko periods, eh? Na alafu chali si chali tu, mtu mwenye ako na do. Anakuja anakuambia, "Babe, kuja kwangu next week on Saturday." Hiyo next week ikifika asubuhi leo sasa prrr, unasikia shwa.
Period.
Na ni pesa na ni target ya pesa msee.
Utafanya aje?
Ukifika huko ni mado nini?
Pesa.
Mado. Utakosa kweli?
Usipoenda tajua wewe ni mkora.
Nauliza
Ukienda bado unakwambia utaenda.
Heri uende umwambie.
sikia.
Utaenda.
Napigia baba, napigia mzee wangu namuuliza, "Baby, unapenda chips na tomato?" Akisema yes, nayo.
Yes. Bwana.
Si kesho hapo hapo kazame.
Hatuulizangi, unajua kuuliza. Unaweza uliza, kuna wanaume wenye wapendi dem akiwa hata na periods wakae na yeye.
Yes.
Wanaonanga dem ana moods na get.
Okay, yeah.
So ukiuliza ati, "Babe, unajua sasa nimepatwa na periods." Kitu ya kwanza atafikiria wewe ni mkora.
Wewe ni mkora.
Nobody.
Yes, okay, mimi
Unaona?
So, enda huko hakikishe.
sijasema umuulize, umwambie. Mimi nimesema umuulize.
Wewe enda.
Mbona ukuwe na wazungu wakati usha receive pesa zangu?
Jione.
Alafu unajua
Okay, mimi nimemwambia ukweli. Kama anaweza cheza kwa matope, mimi
alafu pia
Hiyo ni shauri yake.
nakaa bro.
Hapana, lakini wacha nikwambie, ukiuliza inakuwa wewe ni vile wewe si dem. Sisi tunaendanga huko, wacha mambo yaharibikie kwa simu.
Na mimi naharibu marimu maneno kwa siri. Bro, napenda chips zenye ziko.
Na sasa tomato.
My friend.
Okay, sikia kuku.
Hapo hapo.
Obvious utakubali juu unadhani maybe ni excuse, si ndio?
Yeah.
Na nikikuja nikwambie sasa uhakikishe, si obvious tu.
Si hata maybe 90% of men, unaona 90% of men wakiambiwanga niko period, they do not believe it.
Ehe. They think it's an excuse not to come.
Hawa waamini
Waende.
Kama ni hivyo, leta mzigo kwa site.
hata mimi kata sio ngoja.
Leta mzigo
Twende
Mpaka
kwa site
tukague.
nyumba yako.
Mpaka
Wacha tukague.
tuone. Leta mzigo kwa site tuone.
Mimi by
Lakini usijaribu kula chips na tomato.
Na tomato.
mimi unaelewa.
Oh, sawa.
Mimi unaona mimi kuna enga kuku.
Sasa nilifanya makosa.
Hata mimi si
Kuku ni saloma kandi. Ah, ni saloma.
Mimi mpaka nichangamue simiti nijue kama ni Simba semen.
Hai. Unaona? Wewe unasema mimi uniambia hivyo na umekuja.
Ama blue
Unataka kutupa wati ndole ne padi hiyo. Mpaka kandi ngunye changu.
Chiba!
Niko.
Mpaka uconfirm.
Ah, kanga msire.
Watu wana confirm.
hey!
Eh.
Iwe
Bana.
Bwana, oya, oya, oya guys.
Mpaka wewe watu mshaje kuchwata.
watu watoka.
Okay, guys.
Lano, lakini kwa nikwambie, lakini sasa nitakataa kukula. Mimi nitakula juu hii kitu mimi
Alafu kuna hii kitu
Yaani
sijaikuta.
kingine.
Okay.
iwono nokhwaya ing'ombe nochokhusera nowundi.
Haya, ona kuna hii mistake ingine. Mimi kama boyfriend wako nimekupata, nimekukatia.
Anasumbua tu boyfriend wangu.
Aha.
Ngoja kwanza.
Oh, sawa.
Ukwanje usoni sahi.
Nimekuwa nikikutreat vizuri. Unaona?
Ni treat baby.
Like ukiomba do na kutumia,
Tuma
Ni kweli.
unaona?
baby.
Unakupigia.
Tuma baby.
Unajua na take time yangu kitu saa 3 pale na kupigia, si hata kuchat.
Kuchat na wewe.
I call with my credit.
Yeah.
Yaani kukuangaliza maneno mazuri ndio maana unalala tu kama una smile mpaka unacheka kwa ndoto.
Maneno ya kuliwaza.
Mimi alafu inafika weekend ingine njema na kuita ndiposa ukuje unifurahishe unione.
Njema. Yenye baraka mpwito mpwito.
Ndiposa.
Alafu unajileta after kufika, unaona? Unasema ati ni siku ya kwanza. What the fuck? Siku ya kwanza nini?
Ni nini?
Siku ya kwanza nini?
Kukula.
Ni siku ya kwanza unataka nikwambie unakufuta.
Siku ya kwanza kukula ama kukulwa?
No, ni vizuri.
Siku ya kwanza si poa eti
Ni poa. No.
Ati zipo.
ona eti sasa tumedate, nimekuja kwako mara ya kwanza na unataka, si poa.
Ai.
Hiyo si tabia mzuri.
Wacha nikwambie.
Unavumilia.
Wacha nikwambie, hata unaona vile
Hiyo ni kulet them down.
Acha nikwambie.
Ni
Unavumilia.
Hata sahi.
kuniaibisha bana, ni kurudisha wanawake chini.
unakuaibisha wapi? Mwajuma, next time bado vile utakuja utanipea tu. Mbona
Assume,
Mbona
usinipee saa hii?
Mwajuma.
upostpone?
No,
Si unipee tu saa hii.
Hata nikikutana na wewe asubuhi.
assume tumekuwa tumemeet kwa barabara, kwa hoteli, kwa wapi, kwa wapi. Alafu nikuje sasa kwa nyumba unasema ni siku ya kwanza.
Kwa nyumba sasa ni mara ya kwanza.
No bwana.
Wacha nikwambie Jose, nimekutana na wewe tukajuana ukaniambia mimi nachomanga makaa sijui nini. Sijakujua Jose, sijajua uko serious na mimi ama unajua hii ya kwanza unaweza nilima tu.
Na ukutunduli.
Alafu kumbe ulikuwa unataka kusikia utunduli, ndashara bwana unani drop.
Na pia hiyo ndio
Hiyo ni mbaya.
Ona.
So lazima nikujue.
mzuri. Na hiyo ndio mzuri, siku ya kwanza peana ndio ujue mtu ako
Mwajuma.
Yeah.
serious.
Gari yapelekwa
Mwajuma.
Leo siku ya kwanza.
Peleka ujue gari iko aje.
Yote. Peleka gari inaenda aje?
Nikwambie.
Unaona
Ah,
Wewe umeiona gari?
mwanaume.
inafaa mkuwe na utulivu.
Ngoja.
Heshima ya mwanamke ni kwamba umjue mtu wako kwanza, ndio sasa muende mvurugane. Si ati siku ya kwanza wakakweli ende mkuhumu
Ona.
Kata nikutana
akakubanda
Ai bwana mpaka
nawe asubuhi.
Unaona
akabadilisha kapa kapa kapa.
Kata nokutana nase asubuhi.
Unaona mwanaume wa kukuacha. Mwanaume wa kukuacha hata ukimpea
Jioni. Nawe.
Mbona
vile utakuja
Isa asubuhi.
Omia mbona zi, omia aji
Ona asubuhi, jioni. Isa mgomba.
Ufunga misi. Omia mbona zi na bwana.
Siwezi waeka.
Olanyola bulwaye.
Ona, inda
Olanyola bulwaye.
Tunajiprotect.
nibobola koko. Isa majeshi kanje, unaona anakutana na demu, huyu demu anaenda wapi kwa kesha.
Na anakatia huyu demu hii time anaenda kesha na anakula hiyo jioni tu.
Hapana, hiyo mimi naonaga personally, mimi sijui mademu wengine. Unajua kila mtu ako na kitu yake. Wao labda wanaona ai, siku ya kwanza ni sawa, lakini according to me hata ndio mwanaume mwenyewe akuheshimu. Siku ya kwanza mfai tu kufika na mara kukalamia bwana. Heshima ni jiheshimu wewe kama mwanamke, fika. Kuna siku tu unaweza piga story na mtu wako.
Okay, fanya hivi.
Kwani kila date inakuanga ni watu wafanye?
Tena mtu anakupenda.
Ngoja kwanza. Ngoja tuseme hivi basi.
Mtu anakupenda hata hana haraka.
Mimi naweza Hakuna.
Nimekuja Bible study.
Kama
Mimi naweza prefer hii siku ya kwanza basi nipe tu raundi moja.
Nimekuja Bible study.
Eh? Ndio hii ya koja kwanza.
Echifwa cha ndine. Echifwa cha mbango kubika munyumba.
Ngoja kwanza.
Chidesta
Raundi moja itoshangi kwa sababu moja, raundi ya kwanza inakuwa na
Basi, isiponitosha nitakufanyia vitu zingine mzuri vile nimekuwa nitatia bidii. Niendelee kufanya vitu zingine mzuri.
Utajituma.
Nitajituma. Nikuliwaze kwa njia nzuri. Ndio maana vile utakuja kuriana changa.
Atuliliwaze. Okay,
Kwani?
Za ule
Ololanga ishoti ya kwanza ireranga shierere. Olola khandi mbula kalukha mbole khasa khumalisie. Na ubona nini hadhi yako kama mwanamke imeisha.
Okay, before tufunge, the big question tonight. Niulize tu swali.
Uliza.
Ni dhambi kukula chips na sauce?
Yeah.
Kubwa sana.
Si poa.
Tutaanzia hapo next episode. Alafu the next question. Yenye tutaanzia to the next episode, eh?
Yeah.
Eh? Are these things the same?
Bas.
Hizi vitu ni the same.
Alafu kwanza, ona, ona,
Hey!
Yeah, tutaanzia hapo.
Tuanzie hapa kwanza, kuna hii hapo watu wanasema oh, ati hii yenye imefura vizuri ndo nzuri.
Nzuri.
Oh, hii ya flat ndo nzuri.
Hakuna hakunaga stairs kwa
Tukutane in the next episode. Before uende, make sure umesubscribe. Subscribe at YouTube channel yako ni
Na unifollow na niko single, niko vacant, niko singwengwe, kila kitu.
Tafute wapi huyu mtu mwenye anakuona?
Ndio kwa YouTube yangu hapo, subscribe, ring your bell.
Mwajei Comedy.
Mwajuma Comedy.
Pale TikTok Mwajei Comedy.
Miss V.
Kabisa.
Alafu Miss V TikTok na wapi pengine?
Miss V YouTube, Miss V Instagram.
Miss V YouTube. Miss V everywhere.
Mpaka Telegram mimi niko huko.
What the fuck?
Nyongo.
Uko na zile Telegram hii.
Nyonga bana.
Haya sawa.
Uromiki.
Alafu
Sawa, nasema unonde Richoti Hassan,
TikTok, Facebook.
YouTube, Nathaniel Nyambaka.
YouTube, msearch
Hapo
Eh, hapo tu.
Dramatic Family.
Nase khu YouTube mukhabe at Kukhu Vaida Apembo, msiele wasina khumbasa. TikTok Kukhu Vaida Apembo, Facebook Kukhu Vaida Apembo na mang'ana karaba best.
Ndenyanga khutsia.